بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kitabu النحو الواضح الجزء الثاني بإذن الله تعالى أصوم جوازم الفعل المضارع. وسيما وانديش الأدوات التي تجزم فعلا واحدا. الأدوات التي تجزم فعلا واحدا. الأمثلة: كبر الغلام ولما يتهذب، ذهب الرسول ولما يعد. ثالثا، بنى الأمير قصرا ولما يسكنه. رابعا، طاب الزرع ولما يحصد. خامسا، ليجتنب كثرة المزاح. سادسا، ليفتح علي النافذة. سابعا، ليتقن كل إنسان عمله. ثامنا، يعني ليوقر صغيركم كبيركم. البحث. تقدم لنا في الجزء الأول أن لم ولن ناهية تجزمان فعلا مضارعا واحدا. Tulitangulia katika juzuu ya kwanza ya Nahwu al-Wadhih kuwa lam na la nahiya husababisha fi'l mudari' moja kuwa majzum. وهنا نأتي على بقية الأدوات التي تعمل هذا العمل. Na hapa باذن الله تعالى tutajiwa vilivyobakia katika zile adawat, visababishi vinavyosababisha fi'l mudari' moja kuwa majzum, na kazi yake ni kama ile kazi tuliyosoma ya lam na lan nahiya. Fanaqul, sema tusema, idha bahathna fi al-amthilati al-arba'ati al-ula, tukifanya bahth na kutizama mifano minne ya mwanzo, kabura al-ghulamu walamma yatahadhab, dhahaba ar-rasulu walamma ya'ud, bana al-amiru qasran walamma yaskunhu, taba az-zar'u walamma yuhsad. Hii mifano ya sentensi nne. Ukiitizama vizuri hii mifano, wajadna anna al-mithal al-awwal يدل على أن الغلام لم يتهذب في الزمن الماضي، وأنه بقي كذلك إلى زمن التكلم. Tuchukulie mfano wa sentensi ya mwanzo, kabura alghulamu, amekuwa kijana, ashakuwa sasa mkubwa. Walamma yatahadhab, na bado tabia zake hazijakuwa mzuri, mwenendo wake haujatengenezeka.
Hapa tukisoma sentensi hii katika huu mfano wa mwanzo, tufahamu kuwa huyu kijana hajakuwa na mwenendo mzuri katika zama zilizopita, wa annahu baqiya kadhalika ila zamani takallum, na amebakia hivyo hivyo mpaka katika zile zama ambazo huyu mzungumzaji azungumza. Kabura alghulamu walamma yatahadhab. Wa anna almithal athani, mfano wa pili, dhahaba ar-rasulu walamma ya'ud, يدل على أن الرسول لم يعد في الزمن الماضي وأنه استمر كذلك إلى زمن التكلم. Kiangalia vizuri utakuta hapa tupata faida ya kuwa huyu aliyetumwa hajarudi katika zile zama zilizopita na ameendelea kubakia katika hali ya kutorudi mpaka katika zile zama za huyu anayezungumza. Dhahaba ar-rasul, kwa yule aliyetumwa ameenda, hajarudi kutoka hizo zama alizotumwa. Walamma yaud, na mpaka sasa tunapozungumza bado hajarudi. وهذا يقال في المثالين الأخيرين, katika mifano hii miwili ya mwisho pia kadhalika. Bana al-amiru qasran walamma yaskunhu, amiri amejenga kasri lakini bado hajaishi ndani yake, bimaana hajaishi tangu aijenge ile kasri yake na mpaka sasa hivi tunapozungumza bado hajaishi ndani yake. Taba az-zar'u walamma yuhsad, bimaana yale mimea na mazao yalikuwa tayari kabla hayajachumwa mpaka sasa ninapozungumza pia bado. فهذه الأمثلة الأربعة إذن تفيد نفي الأفعال المضارعة الأربعة التي اشتملت عليها، وتفيد أن هذا النفي مستمر إلى زمن التكلم. Kwa hiyo tufahamu katika mifano hii minne, baada ya kuishambua na kuieleza, tufahamu kuwa tupata faida ya kukanusha hizi af'al mudhari'a, vitendo ambavyo vafanyika katika wakati wa kuzungumza vimekanushwa vyote vinne: yatahadhab, yaud, yaskunhu, yuhsad. وتفيد أن هذا النفي مستمر إلى زمن التكلم. وكذلك tupata faida hapa kuwa kukanusha huku kumeendelea mpaka katika zile zama za mtu anapozungumza. وإذا نظرنا إلى أواخر هذه الأفعال المضارعة الأربعة وجدناها مجزومة. Na ukiangalia vizuri katika hizi fi'l mudhari'a nne utapata zote nini? Ni majzuma. Yatahadhab, mwisho kuna nini? Sukun. Sio sukun kwa sababu ya kusimama, la, kuna sukun haswa. Walamma yatahadhab, walamma yaud, walamma yaskun hu yaskun, walamma yuhsad, kuna sukun pale mwisho ambao ndio alama ya kuwa nini? Ni majzuma. فأي لفظ في الأمثلة المذكورة أفاد هذا النفي وسبب هذا الجزم؟ Hebu angalia vizuri hapa, ni lafdhi gani katika hii mifano iliyotajwa ndiyo imetupa faida ya kukanusha na ikasababisha jazm, kuwa na sukun pale mwisho? Dhalika lafdhu huwa lamma. Ukiangalia utakuta lafdhi inayokusudiwa hapa kuwa ndio iliyosababisha hayo tuliyotaja ni lamma. Wa ala hadha falamma tushbihu lam fi almaana wal amal. Tunaona kuwa lamma imefanana na lam katika maana, kadhalika katika kazi yake. Ghaira anna an-nafya biha yastamiru ila zamani takallum. Tofauti kwa hapa kuwa kukanusha kwa lamma kuendelea mpaka katika lizama ya anapozungumza yule mzungumzaji, kinyume na nini? Na lam. Qala wa idha nadharna ila al-amthilati al-arba'ati al-akhirati وجدنا المتكلم في المثال الأول يأمر المخاطب باجتناب المزاح الكثير.
Ukitizama katika mifano minne ya mwisho, yani bimaana kuanzia ule mfano wa 5 mpaka wa 8, tupata kuwa mzungumzaji katika mfano wa mwanzo asema liyajtanib kathratal mizahi, amuamrisha yule anayezungumza naye kujiepusha na mzaha mwingi. ووجدناه في المثال الثاني يأمر عليا بفتح النافذة. Na utapata katika mfano wa pili amwamrisha Ali afungue dirisha, liyaftah aliyun an-nafidhata. وكذلك نجده في المثالين الأخيرين آمرا بالإتقان والتوقير. كذلك tuona katika mifano miwili ile ya mwisho amrisha al-itqan, kufanya uzuri kamilifu kazi, liyutqin kullu insanin amalahu. Kadhalika akazungumzia amri ya heshima, liyuwaqqir saghirukum kabirakum, wadogo wenu wawaheshimu wakubwa zenu. Nafikiri na haya yako wazi. فالأفعال المضارعة في الأمثلة الأربعة الأخيرة قد صارت مفيدة للأمر. Ukiangalia hizi af'al mudhari'a katika mifano minne ya mwisho utakuta yamekuwa yatupa faida ya amru, kuwa ni amri. وإذا تأملنا أواخرها وجدناها جميعا مجزومة. Na tukitaamali na kutizama mwisho wake utakuta zote zina nini? Jazm, sukun. Tizama, liyajtanib, liyaftah, liyutqin, liyuwaqqir, zote zina nini? Sukun mwisho, majzuma. Fama alladhi aksabaha ma'na al-amr, ni kipi kilichosababisha ikaleta hii fi'l mudhari' ikaja kwa maana ya amri? Wama alladhi jazama awakhiraha, na ni kipi ambacho kimesababisha jazm mwisho wake? Idha bahathna lam najid lidhalika sababan siwa lam, hakuna sababu nyingine ukitizama isipokuwa ni hii lam allati dakhalat alaiha, iliyoingia katika ile fi'l mudhari'. Wa min ajli dhalika sumiyat hadhihi lam lam al-amri, kwa sababu hiyo ikaitwa hii lam kuwa ni lam al-amr, kwa sababu imesababisha kile kitendo kiwe ni kama fi'l amr. Al-qaida min al-adawat allati tajzimu fi'lan mudari'an wahidan, miongoni mwa adawat visababisho vinavyoleta fi'l mudari' iwe ni majzum, fi'l moja mudari' iwe ni majzum. Lamma walamul amri, ni hii lamma na lam ya amru. Walula tufidu an-nafya kalam, na hii ya kwanza lamma yatupa faida ya kukanusha kama vile lam. Ghaira anna an-nafya biha yastamiru ila zamani at-takallum, isipokuwa kukanusha kwake kuendelea mpaka ile zama ya yule mzungumzaji anapozungumza. Wathaniyatu taj'alu al-mudari'a mufidan lil-amri, na ya pili hii lamul amr huijalia na kuifanya mudari' ikatupa faida nini ya amr. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo tukisema lam itakuwa linafi husul al-fi'l fi zaman al-madhi. Lam yakanusha kutokea kwa kile kitendo katika zama zilizopita. Baada raja Allah yaslihak. Kwa hivyo lam linafi husul al-fi'l fi zaman al-madhi, sema lam twakanusha kupatikana kile kitendo katika zama zilizopita. Walamma, lamma pia mithluha, kama vile katika nini lam. Ghaira anna an-nafya biha yansahibu ila zamani takallum, isipokuwa kule kukanusha kwake kwaenea mpaka katika ile zama anapozungumza yule anayezungumza. Tuelewana hapo? Lam ilikuwa ni kukanusha katika zama zilizopita.
Lamma yakanusha zilizopita mpaka pale anapozungumza yule anayezungumza. Walamu al-amr taj'al al-mudhari' mufidan lit-talab, lakini ukiangalia lamu al-amr yageuza mudhari' itupe faida ya nini? Ya talab, ni kama fi'l amr. Na kule kwenye la tulikosoma kule mwanzo, la annahiya linnahi an madhmuni ma ba'daha, yakanusha madhmuni ya kile kitakachokuja baada yake. Nafikiri hapo itakuwa tumefahamu kabisa miongoni mwa adawat ambazo zinasababisha jazm kwa kitendo au fi'l mudhari' moja peke yake. Al-adawat allati tajzimu fi'layn, sema waandishi. Al-amthila, mfano wa kwanza, man yufrit fi al-akli yatkham. ثانيا من يتعب في صغره يتمتع في كبره. ثالثا من يجتنب أذى الناس ينجو من أذاهم. من يسافر تزدد تجاربه. خامسا ما تدخر من مالك ينفعك. سادسا ما تضيع من وقتك تندم عليه. سابعا ما تتلف تغرم ثمنه. ثامنا ما تنفق في الخير تجز به. البحث. تقدم لنا في الجزء الأول أن إن تجزم فعلين مضارعين. Tulitanguliwa huko mwanzo katika juz al-awwal kuwa in ni yenye kusababisha jazm katika mudhari' mbili, fi'l mudhari' mbili. يترتب حصول أولهما على حصول الثاني. Fi'l mudhari' hizo mbili, natija ya kupatikana fi'l hiyo mudhari' ya kwanza yapelekea katika kupatikana ile ya pili itakayotajwa. وهنا نأتي على بقية الأدوات التي تعمل هذا العمل. Hapa tutapitia kilichobakia katika adawat ambazo hufanya kazi kama inavyofanya kazi in. Fanaqulu kullu mithalin min al-amthilati al-arba'ati al-ula as-sabiqa, kila mfano katika hii mifano minne iliyotangulia hapa, yashtamilu ala fi'laini mudari'ain, kuna fi'l mbili mudari'. Idha nadharna ilayhima min jihati al-lafzi wajadnahuma majzumain, tukitizama fi'l mudari' hizo mbili katika lafzi yake utakuta zote mbili zina nini? Jazm. Kwa mfano, man yat'ab fi sigharihi yatamatta' fi kibarihi. Iko wapi fi'l mudhari' ya kwanza hapa? Naam, yat'ab. Kwa hivyo ukiangalia utakuta kuna fi'l mudhari' ya kwanza yat'ab na ya pili yatamatta'. Kwa hivyo mwanzo tumeona kuna fi'l ngapi mudhari'? Mbili. Pili, wa idha nadharna ilayhima min jihati al-lafdhi wajadnahuma majzumain, Ukiangalia katika lafdhi zake utaona pale kuna nini? Kuna jazm, kuna sukun katika yat'ab na pia kuna sukun katika yatamatta. Hili pia liko wazi. Wa idha nadharna ilayhima min jihati al-ma'na, na tukiangalia katika upande wa maana, wajadna anna husula awwalihima shartun fi husuli athani, utapata kuwa kupatikana kwa lile la mwanzo ni sharti ili kupata lile la pili. Kwa mfano huu tuliotaja, man yat'ab fi sigharihi yatamatta' fi kibarihi, ili mtu apate kustarehe katika ukubwani mwake ni sharti mwanzo apate tabu katika nini? Udogoni mwake. Nafikiri liko wazi. Tuseme kwa mfano hakupata tabu katika udogo wake, je, atastarehe anapokuwa mkubwa? La. Kwa hivyo hapa anasema wajadna anna husula awwalihima shartun fi husuli thani, utapata kuwa kupatikana kwa ile mudhari ya mwanzo pale, kile kitendo kupatikana ni sharti ili kupata kile kitendo cha pili kule. Nafikiri iko wazi. Au anna husula athani jazaa'un liwuqu'i al-awwal, au pia waweza kusema kuwa kupatikana kwa kile cha pili ni jazaa ya kupatikana kile cha kwanza. Kivipi? Tuchukulie mfano wa hii sentensi tunaoisoma, man yat'ab fi sigharihi yatamatta' fi kibarihi, ili mtu kupata starehe na kupumzika ukubwani ni jazaa ya ile tabu aliyoipata alipokuwa mdogo. Nafikiri pia liko wazi. Kuweza kubeba maana hizi mbili. Kwa sharti kupatikana la pili ni lazima lile la kwanza lipatikane, au kule kupatikana lile la pili ni jazaa ya lile la kwanza kupatikana. فالمثال الأول يفيد أن الإفراط في الأكل شرط في حصول التخمة. Mfano wa kwanza, man yufrit fil akli yatkham, mwenye kutupa mipaka katika kula akawa amekula kupita kiasi atavimbiwa. Kwa hapa sema falmithalu alawwal yufidu anna al-ifrata fil akli, ule mfano wa mwanzo watupa faida kuwa mtu kutupa mipaka katika kula shartun fi husuli tukhmati, ni sharti katika kupatikana kuvimbiwa. Bimaana ikiwa hatokula kupita mipaka hatavimbiwa, lakini ikiwa utaka kuvimbiwa hakula kupita mipaka utavimbiwa. Au anna tukhmata jazaa'u al-ifrat fi al-akli, au pia yaweza kubeba maana kuwa kule kuvimbiwa ni jazaa ya wewe kutupa mipaka katika kula. Kuna watu wala, lakini kule kula kwake akala mpaka akapita mipaka, ndio kamwona mtu akwambia mimi nimevimbiwa. Na kuna watu kila siku wavimbiwa, kila siku wavimbiwa. Mwelewa maana kila siku, yani ashiba kupita mipaka kila siku, akila ghadaa akimaliza basi hajiwezi. Sasa ili kupatwa na huko kutojiweza kwa kuvimbiwa, basi kula kupita mipaka utapata kuvimbiwa. Ikiwa hutaki kuvimbiwa, usile kupita mipaka. ومن أجل ذلك يسمى الفعل الأول فعل الشرط, na kwa sababu hiyo ile fi'li ya mwanzo ikaitwa fi'l الشرط, ويسمى الثاني jawabahu wa jazaahu, ni jawabu lake na jazaa yake. Man yufrit, yufrit ile ya mwanzo itakuwa ni fi'l الشرط. Man yufrit fi al-akli yadkham itakuwa ni jawab الشرط na jazaa. Fikiri pia liko wazi. Qala wa huna natasaal, tujiuliza hapa, ma alladhi awjaba jazma alfi'lain fi kulli mithali, ni kipi kilichowajibisha iwe ni majzum fi'l mudhari' ya kwanza na ya pili iwe na sukun pale, ni kipi kilichowajibisha?
Wama alladhi afada thanihima ala awwalihima, na faida gani yapatikana katika kile cha pili kutoka maana hiki cha kwanza, au fi'li ya pili kutoka maana ya kwanza? Inna idha ikhtabarna al-amthilata wahidan wahidan lam najid sababan siwa dukhuli man. Asema tukikagua hapa hii mifano mmoja mpaka na mwingine mpaka, yani kufuatia mmoja mmoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatupati sababu isipokuwa kuingia kwa nini? Man. Ya kwanza ni man, ya pili man, ya tatu man, ya nne man. Fahiya allati jazamat. Kwa hivyo ile sababisha ile jazm, ile sukun pale mwisho nini? Ni man. Wa hiya allati afadat ash-shart. Na hii man hapa ndio ilitupa faida ya nini? Ya shart. Walidhalika sumiyat adata shartin jazima, ndio maana ikaitwa adat shart jazima. Kwa hivyo man ni adatu shartin jazima. Yufrit itakuwa ndio fi'l mudhari' ya kwanza, ambayo hii fi'l mudhari' ya kwanza inaitwa nini? Fi'l ash-shart. Sawa. Fil akl ni jar na majrur. Yatkham itakuwa ni jawab ash-shart wa jazaa'u majzum. Nafikiri iko wazi. وإذا فحصنا عما تدل عليه كلمة من في كل مثال من الأمثلة التي عندنا، sema na tukichunguza hii man yamaanisha nini, hii kalimat man yamaanisha nini katika kila mfano katika mifano ambayo tunayo hapa. Wakadhalika fi kulli mithalin tati fihi, na katika mfano wote ambao itakuja hii man, wajadnaha la tadullu illa ala alaqil, tutapata kuwa haituelekezi isipokuwa kwa kile kilichokuwa na akili. Bimaana man yatumika kwa wenye nini? Akili. وإذا نظرنا إلى الأمثلة الأربعة الأخيرة وجدنا كل مثال فيها مشتملا أيضا على فعلين مضارعين مجزومين. Mfano huo huo tukiangalia katika mifano minne hii inayofuata huku, tupata kuwa kila mfano ndani yake kuna fi'il mbili mudhari' tena majzumain na jazm. Husulu awwalihima shartun fi husuli thanihima ala nahwi ma taqaddama, kupatikana kwa kile cha pili ni kwa sharti kupatikana kile cha mwanzo kama tulivyotangulia kutaja katika mifano minne ya mwanzo. Tuchukulie mfano, ma tunfiq fil khairi tujza bihi. Tunaona hapa kuna fi'il mudhari ngapi? Mbili. Ya kwanza naam tunfiq, ya pili tujza. Kwa hivyo mwanzo tumeona kuwa fi'il mudhari ziko ngapi hapo? Mbili. Na tukiangalia upande wa pili ni majzumain. Tunfiq kuna nini? Sukun. Tujza bih majzumun bihadhf harf al-illa, sababu aslan ilikuwa kuna nini? Harfu al-illa pale mwisho ikaondolewa, ikawa tujza bi. Kwa hivyo usiangalie ukasema mbona ina fatha hii, kuna herufi pale imeondolewa, harfu al-illa iliyokuwa mwisho pale imeondolewa. Tayib. Kwa hiyo tumeona kuwa kuna fi'l mudhari' mwanzo mbili tena ni majzumain, kisha akasema husulu awwalihima shartun fi husuli thanihima ma tunfiq fil khairi tujza bihi, ili upate malipo lazima ufanye nini? Ufanye khairi. Kwa hiyo kile cha kwanza pale kikawa ni sharti kupatikana kwa kile cha pili, kama tulivyotangulia kutaja katika mifano minne ya mwanzo. Wa idha tasaalna huna aidan, tukijiuliza hapa pia, ma alladhi awjaba jazma alfi'layn fi kulli mithalin wa ma alladhi afada ash-shart. Kijiuliza hapa ni kipi kilichowajibisha kuwa majzum zile fi'li mbili hapa katika kila mfano, Na ni kipi kinachotupa faida ya sharti hapa? Lam najid sababan siwa dukhuli ma, hatupati sababu yoyote isipokuwa kuingia kwa nini? Ma. Fahiya idhan kaman, kwa hivyo itakuwa kazi yake ma ni kama nini? Man. Tajzimu mudari'aini wa tufidu sharta, yasababisha jazm katika fi'l mudari' mbili na yatupa faida nini? Ya shart. Ghaira annaha tadullu daiman ala ghairi alaqil, isipokuwa daiman hii ma ikija yakusudiwa kisichokuwa na nini? Na akili. Na tukisema kisichokuwa na akili hatumwandishi mwenda wazimu. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Sawa? Kisichokuwa na akili ni si binadamu. Kwa mfano, ma tunfiq fil khairi tujza bi, kile kinachotolewa nini? Ni mali. Mali haisabiki ni kitu kilichokuwa na nini? Na akili. Hadha wa hunaka adawatun ukhra ta'malu hadha al'amal wa tufidu ash-shart. Baada ya hayo pia kuna adawat nyingine ambazo hufanya kazi hii hii na hutupa faida nini? Ya shart. Wa ilaika bayanaha wa ijmala maaniha, na hapa atatupa mifano yake na kubainisha maana yake. Akaweka jedwali adatu sharti, kisha faida yake, kisha mfano. Kwa mfano, idh ma wa hiya kain tufidu shart. Mfano, idh ma taf'al sharran tandam, idh ma taf'al sharran tandam. Nafikiri iko wazi. Yale yale maelezo tulieleza huku nyuma ndio maelezo katika hizi nyingine zilizobakia. Mahma lighairi alaqil, yatumika kwa sichokuwa na akili, kama vile inavyotumika ma. Kwa maelezo yaliyoko katika ma ndio yale yale maelezo kwenye nini? Mahma. Mahma tunfiq fil khairi yukhlifhu Allah, yukhlifhu Allah. Kuna mata na mata lizaman, wakati. Mata yusafir akhi usafir ma'ahu, ni hapa kusudia zama, wakati ule wowote ule atakaosafiri ndugu yangu na mimi pia nitasafiri pamoja na yeye. Kuna ayana kadhalika lizaman, ayana tunadi ujibka, ayana tunadi ujibka. Aina lilmakan, anna lilmakan, haithuma lilmakan, كيفما للحال, na ayu tasluhu lijamii almaani almutaqaddima, ingia ndani yake maana yote yaliyotangulia. Tuchukulie mfano wa aina. Aina tadhhab ashabka, kokote utakakokwenda wewe mimi niko nyuma yako tu, nasuhubiana na wewe. Anna yanzil dhul ilmi yukram, ni popote kule atakaposhukia mwenye elimu atakirimiwa. Haithuma lilmakan, haithuma yanzil matarun yanmu zar'u, popote ambapo mvua itanyesha basi mimea yatachipuka na kukua. Kaifama lilhal, yani yaeleza hali. Kaifama tuamil sadiqaka yuamilka. Ayu sema tasluhu lijamii almaani almutaqaddima, kwa hivyo yaingia kwa maana zote hizo zilizotangulia. Ayu bustanin tadkhul tabtahij, bustani yoyote ile utakayoingia utafurahishwa na mandhari yake. Kwa hivyo qaida yasema al-adawatu allati tajzimu fi'laini 12 adatan, adawat ambazo zasababisha jazm kwa fi'l mudhari' mbili ni 12. In wa idhma Wa huma harfani, in wa idhma wa huma harfani, hizi ni herufi mbili. Wa man wa ma wa mahma wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haythuma wa kayfama wa ayyun wa jami'uha asma'un. Zilizobakia zote hizi ni asma, ni majina. Zilizobakia ni asma. Wallahu ta'ala a'lam. Nitatosheka hapo insha Allah. Kwa hivyo tukisema kwa kifupi al-fi'l al-mudari', tukizungumzia jawazim al-fi'l al-mudari' zimegawanyika vigawanyo viwili: ma yajzimu fi'lan wahidan kama tulivyosoma katika kikao kilichopita, na ma yajzimu fi'lain. Tukija kwenye ma yajzimu fi'lan wahidan, kuna lam na lamma na lamul amri na lan nahiya. Tukija katika upande wa pili ma yajzimu fi'laini, kuna harf mbili na kuna asma. Harfani huma in wa idhma. Na tukija kwenye asma ni man wa ma wa mahma wa mata wa ayyana wa aina wa anna haithuma wa kaifama na ayyun. Hizi ni asma. Tumeelewana hapa sio? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.